Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naqulu fi tauhidillah mu'taqidina bitawfiqillah, inna Allaha wahidun la sharika lah wala ilaha ghayruhu wala shay'a yu'jizuhu wala yakunu illa ma yurid. Ndugu Waislamu, siku ya leo ambayo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya Alhamisi ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo Alhamisi ambayo ndiyo Alhamisi ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka 1442 Hijria, sawa na mwaka wa 2021 Miladia. Alhamisi itakayokuja bimashiati Llahi azza wa jalla, kama siku zimekwenda mpaka zikafika siku 30, basi itakuwa ni tarehe 1 katika mwezi wa Shawwal, ikiwa saumu itaenda sana mpaka tufunge siku 30. Allah tabaraka wa taala tufikishe huko ya Rabbal alamin. Na ikiwa tutakuwa tumefunga siku 29, basi siku hii ya Alhamisi kama leo itakuwa ni siku Waislamu wengine tayari washaanza kufunga saumu ya 6 baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna maneno yanasibishwa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, anasema inna lanafrahu bil ayyami naqtawha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajal. Inna lanafrahu bil ayyami naqtawha, hakika sisi tunafurahi sana na tunasikia raha ule wakati tukikata masiku. Tumeanza Ramadhani, tumekwenda tumemaliza Ramadhani, tunafurahia Idi inakuja na siku ya sherehe. Allah tabaraka wa taala tufikishe huko. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha. Lakini kisha akatoa tambihi akasema, wa kullu yawmin madha naqsun min al ajal, lakini kila siku moja ikipita katika maisha yako, jua ndiyo upungufu unaopatikaniwa katika umri wako. Unasongea karibu na kabr, unasongea karibu na maut, unasongea karibu na hisab, unasongea karibu na yaumul mahshar. Kwa hivyo tunapofurahi kuwa masiku yamekwenda, tujue vile vile umri wetu unapungua. Sasa maudhui yetu ya leo, atharu shahri ramadhana fil qalbi, athari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika moyo wa Muislamu. Ramadhani ishaingia kama kufumba macho na kama kupepesa macho na kufungua macho yetu. Juzi tulikuwa katika Ramadhani mwanzo mwanzo, leo lugha zimebadilika, Alhamisi ya mwisho na kesho itakuwa ni Ijumaa ya mwisho bimashiati Llahi azza wa jalla. Ma atharu shahri ramadhana fi qalbik, ni ipi athari ambayo Ramadhani imeacha katika moyo wako na katika moyo wangu? Sio kufunga peke yake, lazima ibada ilete athar katika maisha ya Muislamu.
Ni ipi athari? Allah tabaraka wa taala asema katika aya tuliyoanza nayo katika muhadhara wa kwanza, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Neno qalb kama tulivyoeleza mara kadhaa na kadhaa katika aya hii, Allah tabaraka wa taala amelitaja neno hili ala lam. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Hakuna alqalb ni qalb, na siri yake ni kwamba huu moyo ambao sasa Ramadhani atakaiacha athari katika huu moyo, peleka moyo wako sehemu unayoitaka wewe, peleka moyo wako sehemu itakayokuridhisha na sehemu utakayofurahia wewe mwenyewe, kwa sababu mioyo ni sampuli tatu. Qalbun hayyun, moyo ulio hai. Allah tabaraka wa taala atupe mioyo iliyo hai. Qalbun maridh, moyo ulio na maradhi, na qalbun mayyit, na moyo uliokufa. Sasa siri Allah tabaraka wa taala ya kusema qalbu, asiseme alqalbu, anakupa uhuru wewe Muislamu. Peleka moyo wako mahala unapotaka, peleka moyo wako uingie katika qalbun hai, au peleka moyo wako uingie katika qalbun maridh, au peleka moyo wako uingie katika qalbu almayit. Ni khiari yako wewe Muislamu. Baada ya kuwa Ramadhani imemalizika, moyo wako utakuwa katika sehemu gani? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Na ndio hivyo hivyo nafsi vile vile, wa nafsin wama sawaha. Nafs, Allah tabaraka wa taala katika suratu Shams, vitu vyote alivyoviapia aliviapia kwa alif na lam. Washamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha. Lakini alipofika katika nafs akasema wa nafsin, hakusema wan nafs, amesema wa nafsin wa masawaha. Kwa nini? Kwa sababu pia nafsi ni tatu. Sasa wewe peleka nafsi yako, wataka iende sehemu gani? Wataka nafsi yako iwe ni nafsi lawama, peleka katika nafsi lawama. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama, peleka nafsi yako katika nafsi lawama. Wataka nafsi yako iwe ni nafsun amaratun bisu, ni khiari yako. Inna nafsa la amaratun bisu. Wataka nafsi yako iwe ni nafsul mutmainna, ni khiari yako. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na moyo vile vile ni hivyo, maashara almuslimin. Wakati tunaposoma Qur'an, tunasoma Qur'ani kwa tadabbur na tafakkur na tabassur, kwa kuzingatia Qur'an. Sasa Ramadhani ndugu zangu inakwenda ikimalizika. Je, athari gani ambayo imepatikana katika nyoyo zetu? Athari ipi? Haya ndiyo maudhui tunayozungumzia katika daqaik maaduda zilizoko mbele yetu. Athari ya kwanza kabisa, kama kweli hii Ramadhani imefanya kazi katika nyoyo zetu, ni Ramadhani iache athari ya takwa Allahi jalla fi ula. Taqwa Allah azza wa jalla, moyo wangu na moyo wako uwe ndani yake kuna ucha Mungu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Taqwa, taqwa ya kumcha Allah tabaraka wa taala, taqwa ya kuogopa siku ya kiyama. Na hapa kuna wakfa muhimu. Allah tabaraka wa taala aya ya mwisho aliyeiteremsha katika Qur'an ni kauluhu taala, ni kauli yake Allah tabaraka wa taala inayosema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Kuogopa siku hiyo ambayo watu wataregesha kwa Allah tabaraka wa taala. Na watu wakiregesha kwa Allah tabaraka wa taala, mapokezi yao yatakuwa ni sambuli tatu. Sambuli tatu katika kupokelewa siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fandhur fi ayi fariqin ant, angalia utakuwa katika mapokezi ya sambuli gani. Mapokezi ya sambuli ya kwanza, Allah tabaraka wa taala anataja katika suratu Maryam, anasema yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda. Hayo ndiyo mapokezi ya kwanza, siku tutakapowafufua wale muttaqin. Hii athari ambayo saumu ya Ramadhani yatakaiache katika nyoyo zetu, Allah tabaraka wa taala anasema tutawapokea na kuwakusanya wale muttaqina ila arrahmani wafda, mbele ya Allah tabaraka wa taala watakuwa ni wageni, dhuyufu rrahman, ufudullahi azza wa jal. Ibn Abbas anasema hayo ndiyo mapokezi ya kwanza, mapokezi ya takrima, mapokezi ya taadhim, mapokezi ya heshima. Kama vile leo katika ulimwengu, ikiwa kuna mgeni wako ametoka sehemu ya mbali, akwambia airport ya Mombasa nitaingia saa kadhaa, siku kadhaa, na we ni mgeni wako anatoka mbali, utampokea namna gani? Amekupa habari mwanzo, amekufahamisha kuwa atakuja. Utaangalia mahala atakaposhukia, nyumba ya aina gani, nyumba ambayo hata kama huna busati, lakini kile kichandarua kile kidogo kidogo ambazo leo zaweka kwa ajili ya corona, waweza ukamwekea nyumbani angalau kidogo I feel comfortable chembelecho, sio tamwekea mahala pazuri. Alafu atalala wapi? Kile chumba hata kama huwezi kupiga rangi vizuri, rangi ya mafuta, angalau utapiga rangi ya chokaa kidogo namna hii, angalau kile chumba kiwe ni kizuri. Mahala atakaposhukia, mahala atakapolala, vipi atakula mgeni wangu, naye atakaye kwenda kumchukua airport na gari la aina gani litakalokwenda. Huwezi kumpelekea Honda mara nyingi, Honda haingii airport au yaingia? Huwezi kumpelekea Honda, labda tuktuk pia huwezi kumpelekea, hamna, utatafuta hata kama ni Probox angalau, kwa sababu ni mgeni muhimu amekuja kukutembelea wewe. Hayo ni mambo ya dunia peke yake. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia huwezi kufananisha na akhira. Lakini Allah tabaraka wa taala na yeye anawapokea wageni wake, ashajua watakwenda wapi, watakula kitu gani, watakuwa namna gani. Na hapa kuna suala ambalo ni hapa tuliuliza, nakumbuka, ma huwa awwalu ta'amin yakuluhu ahlul janna. Tukiingia peponi inshallah, tuingie janna, Allah tujalie minal ladhina yadkhuluna aljanna. Ukiingia peponi, chakula cha kwanza watakachokula Waislamu au wale wa kuingia peponi kitakuwa ni chakula gani? Siku moja aliuliza katika msikiti fulani, wewe utaanza na kitu gani? Akasema, shekhe, mimi nikiingia tu jambo la kwanza ni hurul ain, naanza na hawa. Ya akhi, msukosuko wa siku ya kiyama na mazito yatakayokuwapo, wewe hata angalau huanzi na maji basi bwana ukaondosha kiu. Wewe rukia hurul ain, una kiu nno wewe na hurul ain, si vibaya, halali yako. Lakini Allah tabaraka wa taala lam yatrukil baba maftuha, hakuacha huu mlango uwe hivi hivi. Hicho ambacho wewe wasema ni chakula cha pili, lakini chakula cha mwanzo kabisa kama ilivyo katika Sahihain ni kabidi alhut, ni kabidi leini la yule samaki anayoitwa hut, ndicho chakula cha kwanza ya akuluhu ahlul janna, watu wa peponi watakula hicho. Samaki wakule si hawa wetu wakule, basi hicho ndio chakula cha kwanza. Ukishamaliza hicho sasa, wewe mwenyewe angalia, wataka maziwa, wataka asali, wataka lahmu tair, wataka hiki na kile, wataka fawakihi matunda, wataka hurul aini. Sasa wewe utaangalia, lakini tayari ushakula nini? Kabidil hut, hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mapokezi ya kwanza siku ya kiyama ni mapokezi ya watu wanaoitwa almuttaqin, kama alivyotaja Allah tabaraka wa taala katika hii sura Maryam. Mapokezi ya pili ni wale ambao watapokelewa Hali ya kuwa wanasukumwa na wanafukuzwa, wanapigwa na wana kiu cha hali ya juu. Allah tabaraka wa taala, Ibn Abbas maneno haya anasema baada ya aya hii, yauma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, asema wanasukul mujrimina ila jahannama wirda. Na wale mujrimin, watu waovu waliokuwa hawamuogopi Allah tabaraka wa taala, wanasukumwa sukumwa. Ibn Abbas anasema yusakuna kama tusakul bahaim, wanasukumwa kama vile wanavyosukuma wanyama, mbuzi na kina punda na mangamia kwenda kunywa maji. Hao ni mujrimin. Hayo ni mapokezi ya pili. Mapokezi ya tatu katika kupokelewa siku ya kiyama katika ardhul mahshar ni wale watu watakaopokelewa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa hali ambayo hata huwezi kudhania, na wao vile vile wametajwa katika Qur'an, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ulaika sharrun makana wa adhallu sabila, katika suratu Furqan. Allah tabaraka wa taala anasema kuna na watu siku ya kiyama kule kufufuliwa na kupokelewa watakuwa wanatembea kwa nyuso zao. Nyuso ndio zimekuwa ni miguu, na miguu itakuwa yuko juu siku hiyo, siku ya kiyama katika ardhul mahshar. Wewe ukiangalia hivi unaona watu wamesimama na nyuso zao na miguu yao iko juu. Tasawwar ayuha al-akhi al-muslim al-karim, wewe ukimaliza swala ya tarawih waenda nyumbani. Ukienda nyumbani wewe ukiingia ndani ya nyumba wasikia kuna mgeni, lakini hatukumfungulia mpaka uje. Sasa wewe ukitoka nje ukiangalia yule mgeni anayekusubiri, wamuona uso wake ndio uliokanyaga chini, ndio miguu, alafu haya maguu yako juu, akwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe ukiangalia waona ile miguu ndio yazungumza na nyuso zimekanyaga chini. Nafikiri waweza kurudi Masjid Rahma mbio sana, mfungulie wapi ile mhudumu wetu aitwaje vile, huyu mhudumu wetu wa msikiti, mashallah, jazakallahu khair. Basi nifungulie, nifungulie bwana, mambo mazito. Nini? Nimeona kitu sijaona maishani mwangu. Ni sura ambayo ni bashia, sura ambayo ni habitha fil ghaya. Lakini hivyo ndivyo watu watakavyofufuliwa. Sasa faida ya athar ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi huu wa Ramadhani ndugu zangu, uache athar ya takwa Allahi tabaraka wa taala katika nyoyo zetu, ili tuende tukapate mapokezi ya kwanza ambayo ni mapokezi muhimu ya siku ya kiyama. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, takwa Allahi azza wa jalla. Kwa sababu takwa ndugu zangu ndiyo wasiyatullahi fil awwalina wal akhirin, ndiyo wasia wa Allah tabaraka wa taala aliwahusia wa mwanzo na wote watakaokuja mpaka wa mwisho. Allah tabaraka wa taala anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu ghaniyan hamida. Hii ni aya ya Qur'an. Anasema tuwahusia wale ambao walikuja kabla yenu, umma zote zilizopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum, na tunawahusia na nyinyi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma unausubiri kupokea kiyama, akhiru zaman. Tunawahusia wasia huo huo. Ni wasia gani? Anittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Taqwa Allah azza wa jalla ndiyo wasiyatullahi fil awwalin wa fil akhirin. Kwa hivyo jambo la kwanza, athari ya mwezi wa Ramadhani kubwa kabisa ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Alwasiyatu thani, al-atharu thani, athari ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ihsanul alaqa bainaka wa baina ibadillah, alaka mzuri, maingiliano mazuri, muamala mzuri baina yako na baina ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Muislamu mwenzako, jirani mwenzako, vijana mlio hapa, wazazi wako, wazazi wako, wazazi vijana, wazazi, mzazi wako anakufikiria nini?
Mzazi wako anakufikiria kitu gani? Nimesoma maneno ya al-Imamu Ibn al-Jauzi, Abdurrahman Ibn al-Jauzi maarufu rahimahullah, anasema ukiona mtoto ambaye ashakuwa kisha ashakwenda ashakuwa ni mtu mzima, mtoto yule au mtu yule ni msumbufu, rudi nyumbani. Lazima kuna kitu katika moyo wa mzazi wake. Kama mzazi wake yuko hai, nenda kamuulize, na kama amekufa, waulize wale waliokuwa wakimuona yule mzazi alaka yake na huyu mtoto. Leo kuna watu katika sisi watu wazima, ndugu zangu Waislamu, misikitini pia ni balaa. Misikitini hapa ni balaa, na yeye waswali, lakini balaa kabisa. Wa minhum man yastami'u ilaik hatta idha kharaju, kuna wengine wa kusikiliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakitoka kule nje wanawaambia lilladhina utul ilma, wale waliopewa ilmu, masahaba wakubwa, madha qala anifan, yule shekha alikuwa akisema nini? Mwasikia maneno ya shekhe wenu? Kila siku nawaambia bwana, huyu shekhe mwasikia maneno, yani hapa hapa sio mbali, hapa hapa mlangoni. Watu hao wako au hakuna katika misikiti yetu? Kila msikiti takriban, kila msikiti. Allah tabaraka wa taala asema ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, watu hao Allah tabaraka wa taala amepiga muhuri katika nyoyo zao. Watu wanaojadili mawaidha kwa njia mbaya na kwa njia ya kwamba watu wasifaidike na yule mwanachuoni na yule shekhe na yule muhadhira aliyokuwa msikitini. Tukitoka tu tukianza huwa tushaharibu. Sasa mara nyingi ikiwa tunaharibu msikitini na vyama ambavyo tunaviweka, vyama vya maslahi yetu, na katika mitaa na katika mahala makampuni, tutaharibu, kwa sababu msikitini ndio mahala panapoheshimika sana. Sasa Ibn al-Jawzi anasema mara nyingi huyo mtu muangalie yeye na mzazi wake, alaka yake ilikuwa namna gani, ilikuwa namna gani. Labda ikiwa mzazi wake amekufa, amekwenda mbele za haki, amekufa na kitu yule mzazi kwa huyu mtoto wake. Na haya ni maneno ya kweli, si ya Ibn al-Jawzi peke yake, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Tirmidhi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alipotaja watu watatu ambao dua zao moja kwa moja zapokelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thalathu da'awatu mustajaba, yani dua za watu watatu moja kwa moja zinakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Dua ya mtu wa kwanza musafir, mtu akiwa katika safari akiomba dua ni fursa, opportunity kubwa, dua yake inakubalika. Dua ya mtu wa pili asaim hatta yuftir, yule aliyefunga akiwa katika hala siyam, akimuomba Allah tabaraka wa taala dua, dua yakubalika. Kisha mtu wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa duaul walidi liwaladi, dua ya mzazi kumuombea mtoto wake. Riwaya ya Abu Daudi hii, si hii ya Tirmidhi ya kwanza ambayo tumeitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua ya mzazi akamwombea mtoto wake, Allahumma hadi ibni, Allahumma dullahu ala siratil mustaqim, dua hiyo inakubaliwa. Hiyo ni riwaya ya Abu Daud. Riwaya ya Tirmidhi yasema wa duaul walidi ala waladi, na vile vile dua ya mzazi kumwapiza mwanawe. Mzazi kasema maneno mazito kuhusiana na mwanawe, basi hiyo dua vile vile inakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hasa fi ashibabia shababia min hadha al-umr an-nafi, wazazi wazazi wazazi. Kuna watu wazima hivi sasa waliharibikiwa kwa sababu ya wazazi wao. Mzazi alikufa na kitu, au mzazi bado yuko lakini hana raha na yule mtoto, na sio kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wajua kuna mengine labda mzazi mtoto anamkataza shirki, sasa na yeye anamuona mtoto, hayo masala mengine mbali. Lakini wewe mzazi wako wamkera mpaka umtie vidonda vya ulcers katika tumbo lake. Seme mwanangu, mimi leo napata shida mapresha na maulcers na masukari kwa sababu yako. Sikubahatika mimi, sina mwana. Chunga kabisa, chunga.
Vijana tulio hapa jameni, vijana ndugu zangu wadogo, muhimu sana. Kwa hivyo hii kabla ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama wajua kuna lolote baina yako na mzazi, baina yako na babako, baina yako na mamako, nenda ukasuluhishe kabla Ramadhani haijamalizika, ili Ramadhani iwache athari katika moyo wako, baina yako na baina ya watu waja wa Allah. Na watu wa karibu kabisa ni wazazi kabla ya mtu mwingine. Hata dua ukiomba unaanza na wewe, kisha unaenda kwa wazazi, kisha ndio unaenda kwa mtu mwingine. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Dua ya Nuh. Dua ya Ibrahim alayhi salam, Rabbana ighfirli, rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Shamaliza nafsi yako, anaifuatia ni aqrabu nasi ilaika, unaenda kwa wazazi wako wawili. Je, hapa tulipoketi vijana chipukizi miaka 20, 22, 18, kuna mwingine pale katika wanafunzi wetu mdogo kabisa. Je, sisi na wazazi wetu tuko namna gani? Tuko vipi sisi na wazazi wetu? Kuna wengine hata wazazi washakufa na wamekufa na kitu. Ramadhan ni fursa, Ramadhan ni msimu muhimu kabisa. Sote hapa Waislamu tulioko, tukishamaliza wazazi, alafu sasa tunakuja kwa watu wengine. Tusikizeni vizuri, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha masahaba wake. Twende katika mifano, labda mifano miwili au mitatu katika haya masala. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imamu Sunna al-Mubajjal, amepokea kisa ambacho ni hadithi sahihi, wanazuoni wameisahihisha. Sheikh Al-Albani akaweka katika sahihi targhib, silsila sahiha, katika kisa hiki cha hawa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba maarufu sote twamjua, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na sahaba mwingine jina lake anaitwa Rabia ibn Kab. Huyu vile vile ni sahaba Rabia ibn Kab radhiyallahu ta'ala anhu. Ni masahaba hawakutolewa nyongo na watu wakiishi, saa ingine hutokea watu wakagongana, sio? Hili ni jambo la kawaida. Hata hapa msikitini yaweza kutokea huyu akasema neno likakuudhi, jirani pale kazini, kila mahala yawezekana. Jambo la kawaida lilitokea kwa watukufu kuliko sisi. Imam Ahmad kwa sanad aliyoisahihisha Sheikh Al-Albani anasema huyu Rabia ibn Kab na Abu Bakr Siddiq, siku moja ilitokea khilaf tofauti baina yao. Abu Bakr twamjua, sio? Radhiallahu ta'ala anhu as-Siddiq, lakini Rabia ibn Kab labda watu wengi hatumjui, kidogo tu. Rabia ibn Kab ni katika khadamatun nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wale waliojitolea kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik alikuwa akimchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu na mswaki na fimbo na mambo mengine. Rabia alikuwa akimchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya kujitaharisha, maji ya kutawadha, na Mtume akitaka kwenda haja ya kibinadamu letee maji, na anajitolea kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam bure, huyu Rabia ibn Kab. Sasa Rabia siku moja asema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameniambia, ya Rabia is'alni ma shi'ta u'tika, Rabia, niombe chochote unachotaka mimi nitakupa. Angalia chance, angalia nafasi kama hiyo, niombe chochote mimi nitakupa. Na Mtume akisema ashajua anaweza kumpa hata kama ni kitu gani, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hajisemei hivi hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombe chochote unachotaka mimi nitakupa. Sisi Waislamu tulio hapa, hususan ndugu zangu wadogo wangu, ukaambiwa hivyo utaomba kitu gani? Chochote unachotaka. Waona hapa Bakarani mpaka tauni kule mpaka Nairobi na kila mahala na Hong Kong kule, na kule White House, wataka kitu gani? Rabia ibn Kab radhiallahu ta'ala anhu al-Ansari alikuwa ni mwereva, akamwambia amhilni ya Rasulullah, na kuomba nipe nafasi, wacha nikafikirie, wacha nikafikirie, nitakuja kukujibu. Mtume sallallahu akamwambia sawa, kafikiria kafikiria, alafu je uniambie wataka kitu gani nikupe. Nyinyi mwadhani ndugu zangu alifikiria kitu gani cha kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Almal, anataka mali, dhahabu na fedha? La, hakuomba mali. Almar'atu hasna, antaka mwanamke mrembo. Manake mimi nataka mwanamke mrembo, hakuna katika yoyote anayemfikia katika huu ulimwengu. La. Aljah, alitaka cheo awe ni mkubwa? La. Aliomba nini Rabia ibn Ka'b al-Ansar radhiyallahu anhu? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, nishapata lile ambalo umeniambia nikuombe. Ya Rasulallah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nakuomba niwe rafiki yako hivi ndani ya janna. Allahu akbar. Ma hadha sual wa ma hadha dua wa ma hadha al-iman. Asema mimi nataka niwe hivi na wewe rafiki, murafaka, bega kwa bega. Wapi? Fil janna. Hakuna kitu zaidi ya janna, kwa sababu kuna masahaba walilia, hata kama tutaingia peponi ya Rasulullah, lakini wewe daraja yako itakuwa iko mbali na sisi, hatukufikia, hatukuoni, itakuwaje? Masahaba wakalia. Katika Shamail ya Imamu Tirmidhi, masahaba wengine akilia, hata kama tutaingia peponi lakini hatukuoni wewe daraja yako wapi, sisi na sisi. Walikuwa wakilia wakitamani wawe pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Rabia ibn Ka'b akasema, mimi nakuomba murafakataka fil janna, tuwe pamoja na wewe peponi. Ni jambo rahisi hilo jamaa, kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya Mtume kuwa pamoja na masahaba Al-Faruq Umar, Abu Bakr Siddiq, wacha hao kuwa karibu na kina al-Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa. Jambo rahisi? Si jambo rahisi. Hata hawa ulama tulionao, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat fi dunya wal akhirah. Ni jambo rahisi hilo? Si jambo rahisi. Sasa huyu ataka murafaqata nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukataa, na yeye ndiye aliyempa nafasi hiyo, ndiye aliyempa hiyo chance. Akamwambia fa'inni ala dhalika bikathrati sujud, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, ala nafsika, basi na wewe hilo utapata, lakini nisaidie na wewe, nisaidie bikathrati sujud, kwa kusujudu sana, kuswali swala za nafila za sunna kwa wingi. Hiyo ndiyo formula itakayokufikisha wewe uwe pamoja na mimi katika janna. Na hii formula Mtume sallallahu alayhi wasallam hampi Rabia peke yake, hata mimi na wewe kama tunataka tuwe karibu na Allah tabaraka wa taala, jameni, tusiacheni nawafil baada ya faraidhi, tusiziache kablia, baadia, hizi tarawehe na witri na kiamu lail usiache, hata kama ni rakaa mbili peke yake usiku. Siku ya jana, siku ya Jumatano, baada ya darasa la kina mama, tukiwa na shekhe wetu Fadhilatu Sheikh Ali Bahero hafidhahullah, mzee wetu na katika dawa na shekhe wetu, katika siri ambayo watu walikuwa hawajui katika wazee wetu waliotangulia, Sheikh Ahmad Muhammad Musallam, katika mambo aliyokuwa nayo, wala alikuwa hajisifu wala alikuwa hasemi, alikuwa ni ugumu kabisa usiku upite hakupata angalau raka mbili peke yake, lakini watu wengi walikuwa hawajui haya maneno. La haula wala quwwata illa billah, alikuja kuyasema kwa mtu ambaye rafiki yake wa karibu sana katika mashekhe, yani, na ilikuwa sio ajisifu, asema umuhimu na faida aliyoipata katika qiyamul layl, kusimama usiku mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Jambo kubwa ndugu zangu Waislamu. Sasa huyu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa formula. Ile formula si yake peke yake, hata sisi. Kitaka karibu uwe karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wafil kwa wingi, usione uvivu. Usione uvivu kabisa, ni faida yako, sio faida ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ndio Rabia ibn Ka'b. Yeye siku moja alikuja akagongana na Abu Bakr Siddiq, wote ni masahaba radhiallahu ta'ala anhuma wa sair ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asema Rabia katika Musnad wa Imam Ahmad, atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ardhan wa ata Aba Bakrin ardhan. Katika ardhi ambazo Mtume alizipata kule Khaibara, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwagawanyia watu ardhi kama huku kwetu, lakini zetu za kidhulma tumevamia, zile sio za kuvamia, zile ni aradhi sharia katika ghanaim na vitu vinginevyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi hii ambayo ilikuwa katika ardhi za Khaibara aligawanya vipande viwili. Plot moja akampa Rabia ibn Ka'b na plot nyingine akampa Abu Bakr Siddiq, zatoshana bila kubagua, huyu akapata na huyu akapata. Anasema Rabia, fakhtalafna fi ilqin, sisi siku moja mimi na Abu Bakar tukaja tukatofautiana, tukagongana, mawazo yakawa mbalimbali. Fi inqin, katika tagaa la mtende. Mtende uko katika boundary, uko katika mpaka, na ule si unatoa matagaa na mbegu zingine, sio? Ikawa kuna mbegu moja, yani ule tagaa moja, kila mmoja asema hili liko kwangu. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema hadha fi ardhi, hili liko katika ardhi yangu. Wa qultu bal huwa fi haddi, hapana, hili tagaa hili la mtende, tagaa moja tu liko katika upande wangu, haliko katika upande wako Abu Bakar. Asema Rabia, fawaqa alkhilafu bainana, tahamaka ghafla, khilafu ikaingia kati yetu. Sasa kila mmoja yuwataka, binadamu kila mmoja ataka. Almal walbanuna zinatul hayati dunya, hukuambiwa uache dunia moja kwa moja, la, wahitaji. Abu Bakar akasema la, upande wangu, na Rabia anasema la, upande wangu. Rabia akasema fajaati dunia, mara dunia ikatujia sisi. Tunajua dunia sio dunia, maana yake ni kupenda nini? Kupenda mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu kupenda mali ni mwingi sana, apenda mali. Fajaati dunia, dunia ikaingia katikati yetu, kila mmoja shakuwa mkali, kila mmoja asema hapana, mimi na mimi siachi. Abu Bakar haachi, na ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda. Na Rabia anasema na mimi siachi. Fajaati dunia, dunia ikaingia katikati yetu, pesa, mashamba, mimea, mifugo, hiyo ndiyo dunia ikaingia katikati yetu. Fatakallama Abu Bakrin bikalimatin, asema huyu sahaba Abu Bakar akatokwa na neno moja, sio kalimati, neno moja peke yake. Karihtuha, nililichukia sana hilo neno. Wacha, wacha, wacha. Wala angalia adabu ya masahaba, hakusema ni neno gani, lakini asema nililichukia. Ni tusi, ajua yeye Rabia na Allahu tabaraka wa taala. Hatujui kama ni kutukana, ni tusi, amemtukana, amemfanyaje, au amemkejeli. Hakusema adabu ya masahaba, lakini asema lile neno moja, karihtuha, nililichukia, likanichukiza kabisa. Kisha akasema wanadima alaiha, na Abu Bakar kisha baadaye akajuta. Hao ndio watu wema. Akifanya jambo hachukui muda, jambo la munkar na jambo la madhambi linalokhalifu sheria. Abu Bakar akajuta sana. Kisha Abu Bakar akasema wallahi latakulanna bimithliha hatta yakuna alqisasu. Rabia, naona nimekuambia jambo limekuchoma Na hili jambo unahisi uchungu, na mimi nakuapia sitoki hapa mpaka na wewe uniambie kama hilo nilokuambia, kama ni tusi nililokutusi, na wewe pia unitusi mimi. Hata yakuna alqisas, mpaka iwe ni kisasi, sitaki majukumu siku ya kiyama. Angalia masahaba, athar iliyopatikana kwa masahaba kwa kufanya ibada, sala, siyam, zaka, suhbatu nabii sallallahu, athari ni hiyo ambayo tunatakiwa na sisi tuwe nayo. Abu Bakar amwambia siondoki hapa, hatuachani mpaka na wewe unilipize hilo hilo nilosema, na wewe uniambie. Qult, Rabia akasema na mimi nikasema, wallahi la aqulu illa khaira, na mimi nakuapia sisemi isipokuwa khairi. Siwezi na mimi hilo liloniambia, na mimi Abu Bakar nikwambie hilo, siwezi. Maana yake kama umepitikiwa na mimi akili zangu zipo, tusije tukapitikiwa sisi wote, tusije tukapitikiwa sisi. Huku kwetu tunasema mjinga ukimjibu na yeye pia utakuwa ni nini? Kiislamu sio hivyo. Hata mwerevu ukamjibu na wewe utakuwa ni mjinga, hata mwerevu. Angalia huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na wallahi na mimi sisemi illa khaira, isipokuwa jambo la khair. Hataki kulipiza Abu Bakar. Alifanya nini Abu Bakar? Abu Bakar akaanza kulia, akalia, kisha akaondoka. Fatawajjaha ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaanza kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye yuwalia. Abu Bakar Siddiq, kwa sababu ya tofauti hii iliyopatikaniwa, anaanza kwenda kwa Abu Bakar, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaenda na huku anatembea kwa kasi, na uso wake umekuwa ni mwekundu na ana hasira Abu Bakar Siddiq, na Rabia naye yuko nyuma yake iwamfuata. Watu wakimuuliza Abu Bakar kumetokea nini, Abu Bakar ananyamaza, hasemi lolote, lakini wanamuona Abu Bakar si kawaida yake, hayuko katika mudi ya kawaida. Ikabidi sasa watu wamwelekee Rabia, wakamwambia mal amru, jambo lipi lililotokea ewe Rabia? Rabia ikabidi awaeleze, awaambie kulikuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, tumetofautiana. Akaniambia neno nimelichukia, na yeye akajuta, akasema nimlipize. Nikamwambia mimi sisemi isipokuwa kheri. Sasa aenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana na mimi niko nyuma yake. Sasa wale watu ambao wengine wapenda maneno haya na yale wakasema rahimallahu Aba Bakr, Allah tabaraka wa taala mrahamu Abu Bakar, yana mkosa yeye alafu amkimbilia Mtume na yeye ndio mwenye makosa. Unaona saa ingine watu Madina kuna wanafiki, saa ingine watu yani yeye ndiye ankosa kisha yamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile yanavyotokea katika ulimwengu huu, mtu akakosea mwenzake alafu anaenda kotini, ukamwambia mbona wewe ndio umekosa? Mimi sitaki maneno bwana, sitaki maneno. Ukitaka maneno kotini, tena sizungumzi na wewe, talk to my lawyer. Mimi sitaki maneno kabisa, talk to my lawyer, kwa sababu yeye ana pesa na anajua mawakili na anajua ule mchezo na kila kitu, hataki maneno. Sasa wale wasema Abu Bakar labda amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujitetea, kumbe sivyo. Abu Bakar alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Rabia yuko nyuma yake, Abu Bakar akamwelezea Mtume, mimi namwambia Rabia anilipize, hataki, mimi itakuwaje mimi siku ya kiyama, yani lile nilimwambia mwenzangu Rabia itakuwaje? Mtume amwambia atakaje? Asema nataka nilipize. Abu Bakar asema nimlipize. Kisha Mtume akamwambia la, akamwambia Rabia muombee istighfar Abu Bakar, Allah subhanahu wa ta'ala msamehe. Istaghfir la, muombee msamaha, Allah msamehe Abu Bakar. Hakuna kulipizana, la dharara wala dhirar. Huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu. Abu Bakar alikuwa baada ya hapa akimuona radhiallahu anhu Rabia anampa heshima ya hali ya juu, na ugomvi pale pale ukafanyaje? Ukaondoka. Athari ya ibada ambayo tunatakiwa tuwe nayo, mimi na wewe, rafiki yangu fulani na rafiki yangu bwana Somo, rafiki yangu sana mashallah, siku nyingi na kazi hii anayoifanya, na rafiki yangu fulani na fulani na fulani. Jameni, wengine siwajui majina. Kweli hatuna watu ambao mpaka sasa sisi tuna vitu katika vifua vyetu na ni Waislamu wenzetu.
Wengine ni wazee wetu, hasa wazee wetu wazazi, wengine majirani zetu. Jambo likitokea kabla ya nduyo kujua, huyu ndiye atakayepiga ukelele. Ni kweli au si kweli jamaa? Lakini kwa nini sisi hizi ibada hazileti athari? Sisi na wazazi wetu, kuna mtu na ndugu yake hawazungumzi, leo ni miaka miwili miaka mitatu hawazungumzi kabisa, kwa ajili ya mambo ya dunia, mirathi, wirathi wa nyumba fulani, mirathi ya mashamba na plot, sijui vitu gani, vitu vya dunia, damu moja, family moja, watu hawazungumzi, watoto wa huku na wa huku hawakai pamoja, na babu yao ni mmoja, nyanya ni family kabisa, lakini hawazungumzi. Wapi athari za hizi ibada ndugu zangu? Sote ni wakosa, kuanzia mimi na mwingine na mwingine. Haya lazima tuangalie. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawapendi kitu kubakia katika nyoyo zao, wao na Waislamu wenzao. Kwa hivyo tuchukue hii fursa sisi hususan ambao si watu wazima hivyo, unkosea mtu mzima, wengine wakosea wazazi, wengine la ajabu mashekhe, anapita kwa shekhe pia hamsalimii nini, yule shekhe siku ile aliniudhi sana. La haula wala quwata illa billah, antokwa na neno tu shekhe, basi imekuwa ni bala. Lakini kama tunavyoambiwa na mashehe zetu, saa nyingine ni ile upungufu wetu sisi, kwa sababu Mtume saa nyingine alikuwa akiambia masahaba mambo ya ajabu sana. Siku moja walitoka watu wakaenda katika ghazwa, vita, kisha yule amir akachukua zile ngawira na zile ghanima akaja nazo Madina. Alafu watu wa kule wakamwambia, wewe umeleta fathu katika zile futuhat, umefungua mji wetu, umekuwa ni katika miji ya Kiislamu, hizi ghanima peleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waona hizi nazo ni zawadi yako, hazichanganywi na hizi zako special, usiweke hizi kwa hizi za Mtume, hizi mpelekee Mtume mwenyewe agawanye. Yule sahaba akaenda akasema, Mtume, hizi ndio zile ambazo tumepata kule katika fathu, na hizi nimepewa ni zawadi yangu mimi, si katika hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Afala taqudu fi baiti abika wa ummik fayatik, mbona hukukaa nyumbani kwa nyumba ya babako na mamako ukapata hizi? Sukekaa kwa babako na mamako. Jameni, kikwetu huku mtu akikwambia hivyo, jameni, ni kama matusi au si matusi? Kama matusi. Thakalatka ummuka ya Muadh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivyo, Muadh akasema, ananiambia mwana kuangalia. La, ni misemo, lakini usichukulie, tusichukulie mpaka ikawa kuna maneno mtu mzima akwambia, basi yule mzee ajua ameniambia kitu gani. La haula wala quwwata illa billah. Tusiendeni hivyo ndugu zangu, tusiende hivyo kabisa. Abu Bakar Siddiq alilia, kisha ikamalizika pale pale. Na hii ni dalili kuwa ibada zilikuwa zikiacha athari katika nyoyo. Mfano wa pili katika masahaba, mfano wa pili uko ndani ya Sahihi al-Bukhari hasa, wacha ule musnad wa Imamu Ahmad na wanazuoni wamesahihisha, haina shaka. Ndani ya Sahihi al-Bukhari, asahu kitabin baada kitabillahi azza wa jalla, kisa maarufa baina ya mama Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummul mu'minin, na sahaba anayeitwa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Abdullah ibn Zubair ni sahaba, mamake ni Asma bint Abi Bakar ambaye ni ukhti yake Aisha. Kwa hivyo Abdullah anamuita Aisha halati yake, mpaka mama Aisha pia amejiita kunia mamake fulani kwa huyo Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma wa an sa'ir ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya Sahihi al-Bukhari, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam na halati yake Aisha kulitokea kugongana vile vile, na kila mmoja akawa na hasira zake, hasa mama Aisha, mama yetu Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas, kijana mwenzake Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Anasema Ibn Abbas, anna Aisha hudithat, siku moja mama Aisha alihadithiwa, alipewa habari, anna Abdullah ibn Zubair qal, Huwa Abdullahi ibn Zubair mtoto wa dadake alisema, la illam tantahi Aishatu la ahjuranna alaiha, ikiwa huyu Aisha mamangu mdogo huyu ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatokomeka mama Aisha na hii tabia alionayo, la ahjuranna alaiha, nitamfanyia kitu kinachoitwa alhajru. Alhajru katika fikhi ya Kiislamu ni mtu ambaye ana mali lakini akili zake hazimo. Akili zake ukampa mali shilingi 10,000, ikifika wakati wa kufuturu fya ashaziramba zote. Huyu anafanyiwa kitu ambacho kinaitwa alhajru. Kinaitwa alhajru. Mnazuia mali yake, mnampa shilingi 100 au 150, nyingi 200, kwa sababu atazimaliza zote. Sasa mtu huyo mwendazimu, mtu asiyekuwa maruweruwe na nini, anafanywa alhajr. Na mtoto mdogo hajabaleghe, hata kama ameachiwa mali na wazazi wake, anafanywa alhajr, ile mali inahifadhiwa ili imfae yeye mwenyewe baadaye. Sasa mama Aisha alikuwa na tabia moja, radhiallahu ta'ala anha, mama yetu, tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali ikiletwa ikipatikaniwa, mama Aisha kwa sababu anaishi na mtu mwema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tayyibina litayyibat, sio na watu waovu na watu. Sasa mama Aisha alikuwa mtoaji sana, kila akipata anatoa, kila akipata, jua halizami ashatoa, shapatia maskini, shampatia yule, shampatia yule. Kumbe lile jambo linamkera mna Abdullah ibn Zubair, na alikuwa ni mtawala wakati huo, mtawala wa Maka. Akasikia habari zile kuwa Aisha afanya hivyo, akasema ikiwa Aisha hatokoma na tabia hiyo, akipewa yuwatoa, akipewa yuwatoa, kisha anabakia hana kitu, alafu sisi family tuangalie atakwendaje. Na sisi wenyewe wengi tuko hivyo. Wewe chukua mfano tu, chukua mfano, wewe umezaliwa na sister zako ahawati nyumbani, kwa bahati au kadari ya Allah tabaraka wa taala wakaachana na waume, wakaja na watoto nyumbani, au waume wamekufa. Wewe si mwanamume, sio nyumbani, wasaidia mama yako ambaye yuko hai, lakini kwa sababu ukhti yako amekuja na watoto, ambia mama, wajua sasa mimi nakuangalia wewe. Sasa huyu Amina kuja na vitoto vyake viwili na huyu Sofia kuja na watoto wake watatu, mimi nitaweza wapi? Watu wazima bwana, waambiwe wajiangalie. Ushaanza wasikia uchungu watoto wa ukhti wako kuwa wanakula kile unachompa mamako. Sasa tuko hivyo, hatuko hivyo sisi? Au ndugu yako hashughuliki, na ikifika saa 7 watoto wake washakuja kwa mama wataka lunch wakitoka skuli, na huyo ndugu yako hakuna kitu anachompa mama, wewe ndio unayempa mama. Siku nyingine, kwani ile bandali ya unga ishamalizika? Ah, mama itabidi sasa yule brother ajipange, wajua mimi sitoweza. Yeye mwenyewe hafanyi lolote, alafu yeye sasa aleta mzigo aniachia mimi. Ni mambo ya kawaida, ubinadamu haitakikani iwe hivyo, lakini ndivyo saa nyingine inatokea. Sasa na yeye Abdullah ibn Zubair akasema ikiwa mama Aisha naye atakuwa hivi, akipewa yuwatoa, alafu akibakia hana chochote, alafu anataka sisi tutoa, mwambia dadake, mamangu Asma binti Abubakar, wajua halati yako hana chochote, mpelekee. Ikiwa hatofanya hivi, mimi ni mtawala, nitazuia mali yake, chochote hatutompa sisi, tutajua ni cha Aisha, lakini tutampa kidogo kidogo, kwa sababu hana akili ya kutumia pesa. Yani kama kusema hivyo, kwa sababu anayezuiliwa ni yule ambaye hana akili ya kutumia zile pesa. Yale maneno Abdullah ibn Zubair akiyasema, Aisha hayuko. Lakini wajua mtu atakunyima chakula, atakunyima senti, hakunyimi nini? Maneno. Aisha hudithat, akaenda akapewa habari hizo kuwa wamuona yule Abdullah ibn Zubair mtoto wa dadako amesema atakufungia wewe mali, huitumii mali vizuri. Aisha mara ya kwanza kusikia hayo maneno mazito akasema, awakala haka awakala dhalik. Abdullah ibn Zubair asema maneno hayo, qalu naam, jamaa kamwambia ansema, na watu wakatoa ushahidi, wakatoa ushahidi. Alifanya nini Aisha mama yetu radhiallahu ta'ala anha? Qalat wallahi alayya nadhir, na hapa kwa Allah tabaraka wa taala naweka nadhiri katika maisha yangu, lan ukallimahu abada, kuanzia leo sizungumzi na Abdullah ibn Zubair mtoto wa dadangu, umri wangu uliobakia mpaka kufa sizungumzi naye kabisa, sizungumzi naye, nadhiri na kiapo kwa Allah tabaraka wa taala. Ubinadamu unapata watu, si maasumu, si mitume. Mara Abdullah ibn Zubair akitembea, aenda kumtembelea, kumzuru, akienda mwambia hakuna kuingia, salamu alaykum, alaykum salam, mambo mengine hakuna, muuliza kimya, salamu peke yake, salamu hawezi kukataa, lakini hataki maneno kabisa. Aisha na mtoto wa nani? Wa dadake. Sasa Abdullah ibn Zubair, na hapa kuna Ustadh Abdullah ibn Zubair hafidhahullah. Sasa yeye Abdullah ibn Zubair akaanza kutafuta nitafanya vipi sasa. Kila akienda anakataa. Aisha hataki maneno. Kama ni wewe na mimi, waenda kwa mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hataki, utafanyaje? Nini bwana? Kwa nini kujidhalilisha? Hanilishi, hanivishi, haninyweshi, hanipi. Ndivyo tulivyo sisi. Lakini Abdullah ibn Zubair hakukata tamaa. Fastashfa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair akatafuta shafaa, akamtumia watu. Alipomtumia watu, Aisha akasema nimeweka nadhiri na nimeapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala sitozungumza naye mpaka kufa kwangu. Wakakataa. Akakataa kabisa, akamwambia mwambieni sitaki. Umejaribu, umekwenda mara nyingi, hakutaka. Umemtumia na watu, hakutaka. Utafanyaje sasa? Utasema bas, enough is enough. Kwa sababu ya kizungu tulichosoma, enough is enough, haiwezekani. Lakini haikuwa namna hivyo. Abdullah ibn Zubair hakukata tamaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ibada zilete athar na waja wa Allah tabaraka wa taala kusiwe kuna kitu baina yao na wale waja wa Allah tabaraka wa taala. Abdullah ibn Zubair ndani ya Sahihi al-Bukhari akaenda kwa masahaba wawili sasa. Sahaba wa kwanza anaitwa Miswar ibn al-Makhram. Miswar ibn al-Makhram. Sahaba wa pili anaitwa Abdullah ibn al-Aswad ibn Abdi Yaghuth. Hawa masahaba wawili. Abdullah ibn Zubair yuwalia akawaambia hawa masahaba wawili, unshidukuma billah, mimi nawalilia na naomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lamma adkhaltumani ala Aisha, nataka mfanye bidii kivyovyote muniingize katika nyumba ya mama Aisha. Manake mimi nimejaribu kwenda haniruhusu, nimemtumia na watu mara kadhaa haniruhusu, lakini nyinyi nawajua mwasikizana naye na nawasikiliza, muniingize kwa nyumba ya mama Aisha. Unshidukuma billah, na walilia na kuwaomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lamma adkhaltumani ala Aisha, niingizeni katika nyumba ya mama Aisha. Nikishaingia mimi mwenyewe najua nitafanya nini sasa. Riwaya ya Bukhari, faghattahu, hao wawili wakamfunika biardiyatihima, na rida. Kuna izar nguo ya chini na rida nguo ya juu. Wakamwambia sawa, twende. Wakaenda mpaka katika mlango wa mama Aisha, kisha wakamfunika, huyu akamfunika na hii nguo ya juu, na huyu yeye akaketi katikati, na huyu pia nguo ya juu. Wakafika pale mlangoni, wakataka istidhan, ruhusa ya kuingia. Assalamu alayki, assalamu alaikum, yani hii salamu ndio hodi ya Kiislamu. Mama Aisha akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anadkhul, tuingie. Aisha akasema udkhulu, ingieni. Kulluna, tuingie sote. Aisha akasema kullukum, ingieni nyote. Na Aisha akifanya hivyo akiangalia hamuoni isipokuwa Miswar ibn al-Makhram na hamuoni isipokuwa Abdullah ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Hamuoni nani? Abdullah ibn Zubair amefunikwa. Na istidhani na kutaka hodi Kiislamu ni mara ngapi? Mara tatu. Mara ya pili, assalamu alayki, anadkhul, tuingie. Udkhulu kulluna, tuingie sote.
Kullukum, ngieni nyote. Kumbe huyu yuko hapa. Mara ya pili, mara ya tatu, wakaingia wote. Walipoingia akajitokeza Abdullah ibn Zubair, fatafika yuaniquha, akamrukia mama Aisha kwa sababu ni khalati yake, akamrukia, akaanza yeye kumpiga makamama. Wayabuki, na huku Abdullah ibn Zubair analia, analia machozi, analia machozi, na anamuomba mama Aisha arudi chini, aachane na nadhiri yake na kiapo chake. Anamuomba, anamuomba, anamlilia, na huku anamkumbatia mama Aisha akifanya, amwambia la la la, wewe khalati yangu tu, wewe na mamangu ni ndugu, wewe ni ummul mu'minina wa azwajuhum ummahatuhum, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Haya yaishi, rudi nyuma, wacha kile kiapo, wacha ile nadhiri. Aisha alikataa kabisa. Alipokataa Aisha radhiallahu ta'ala anha, ubinadamu, hawa masahaba wawili, wa kwanza ni nani? Miswar ibn al-Makhram, na wa pili ni Abdullah ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Wao walipoona ile picha hawakuona kama kujifariji na kuangalia sinema, la, na wao tafika yabkian, wakaanza na wao wawili kulia, wakalia wakalia wakalia, na huku wanamuomba mama Aisha rudi chini, Mama Aisha wacha huo msimamo, Mama Aisha anza kuzungumza na yeye, Mama Aisha kiapo hicho achilia mbali. Wanalia wanalia, wakalia muda mrefu. Mama Aisha akarudi chini akasema, wa madha af'alu bin nadhri wan nadhru shadid, hasa hicho kiapo nacho na nadhiri niliyoweka nitafanyaje? Na nadhiri niliyoweka ni nadhiri ngumu mbele ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kiapo juu yake. Wallahi lan ukallimahu abada, nitafanyaje sasa? Bado masahaba wanalia hao wawili, na Abdullah ibn Zubair anaendelea kumuomba khalati yake na mamake mdogo, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, mpaka mama Aisha akasema kallamtuhu, kuanzia leo nitaanza kuzungumza naye, nimeacha hicho kiapo. Na mama Aisha huku yualia. Riwaya ya Bukhari yasema baada ya hapo mama Aisha kwa ajili ya kiapo alichokitoa kwa ajili ya ile nadhiri akatoa ngamia 40 kwa ajili ya kiapo, ngamia 40 kwa sababu ya ile nadhiri alikuwa ameitoa kafara toa. Na akaendelea katika maisha yake kufunga saumu za sunna nyingi, kawaida yake iwafunga, lakini afunga akikumbuka yale maneno siku ile aliyoyasema. Wale masahaba alimwambia nini mpaka mama Aisha karudi chini? Wakamwambia, ya ummal mu'minin inna nudhakiruki bikalamin, sisi twakukumbusha maneno, sio kuwa hujui wewe wajua kuliko sisi, twakukumbusha, kukumbusha peke yake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu limri'in muslim ay yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, haifai kwa Muislamu kumgura na kumfungia mdomo Muislamu mwenzake zaidi ya siku ngapi jamaa? Zaidi ya siku tatu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia adab wanayotumia wale masahaba, wakamwambia twakufundisha, labda hujua, la nudhakiruki, twakukumbusha. Kukumbusha tu, sio kuwa hujui, wajua, lakini twakukumbusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu kufunga mdomo, kumfungia ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Hadithi hiyo ndio iliyomfanya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha akarudi nyuma akasema, kallamtuhu, kuanzia leo naanza kuzungumza na Abdullah ibn Zubair, mtoto wa dada yangu Asma bint Abi Bakar. Ndugu zangu Waislamu, sisi namna gani hapa tulipo? Hakuna watu ambao hatuzungumzi nao, na hakuna wale ambao tumejaribu wamekataa. Tufanye nini? Tutafuteni mbinu, tutafuteni mbinu. Wacha akuseme wewe ni khawafu, wacha aseme wewe umekuja kumwangukia, lakini wewe fikiria ajr na thawab, malipo ya siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hicho ni kisa cha pili, na ni vingi, ni vingi kabisa. Lakini saa 11 hii sasa yaingia, alhamdulillah, hatutaki tuende sana. Insha Allah labda kuna siku tutajumuika tena Hapa, lakini hii ndio Alhamisi ya mwisho. Ile Alhamisi nyingine ima ni siku ya Idi kama tutafunga 30, au tayari Waislamu pia tutakuwa tumeanza kufunga 6. Kwa hivyo ndugu yangu, athari ya Ramadhani mwezi huu, athari yake iliyobakia katika moyo ni ipi? Tulikuwa tumetaja, tumeandaa karibu mambo manne au matano, lakini kwa sababu ya wakati haya mawili tosha. Jambo la kwanza, takwa ya Allah tabaraka wa taala katika nyoyo zetu. Kad aflaha, Allah subhanahu wa ta'ala semaje katika takwa? Inna lilmuttaqina mafaza innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Athari ya pili, baada ya kusuluhisha baina ya sisi na Allah tabaraka wa taala, kusuluhisha sisi na viumbe waja wa Allah tabaraka wa taala baina yetu, tusuluhishe. Yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Nasimama hapa na toa shukurani zangu kwanza kwa Allah tabaraka wa taala, na shukurani za pili kwa shekhe wetu na mlezi wetu, kiongozi wetu katika dawa, hafidhahullah, Sheikh Ali Bahero. Kwa hakika sisi ni katika watu ambao wako katika nyoyo zetu na twamuombea kila siku Allah tabaraka wa taala ampe afya, aendelee na hii kazi na kutufundisha na kujaribu kutupa ushujaa katika hii kazi ya Allah tabaraka wa taala. Na nishamwambia mara kadhaa yeye mwenyewe, yeye kamwambia siku moja yeye na ndugu yetu Ustadh Hassan ibn Ahmad bin Abdullah wa Malindi, yule ambaye mara nyingi pia huja hapa, Sheikh Hassan, nawaambia Sheikh Bahero na Sheikh Hassan, mmoja wenu awe kama Sheikh Muhammad Sharif na mwingine awe ni kama Sheikh Ahmad Muhammad Musallam. Mmoja awe Sheikh Muhammad Sharif Famau na mwingine awe Sheikh Ahmad Muhammad Musallam. Tunaona nyinyi, na ndio wasia wa mwisho mwisho Sheikh Musallam akituambia. Tukizungumza naye saa nyingine, sasa mzee, siku hizi twaona maradhi, na akasema mimi nimewaachia kuna na watu. Sheikh, nyinyi ndio mshakwenda watu gani? Abia mimi siku hizi mimi nawaachia Sheikh Bahero sana. Wallahi namwachia Sheikh Bahero. Kijana mwingine afanya research ya mambo ya mashia, vipi wafanyeje, Sheikh mwenyewe atuambie, akienda kwake kule asema mimi sasa afya yangu ni, lakini mimi nitakupa mtu akusaidia. Na anajua mambo ya ushia na ukorofi wao, mwambie nendeni kwa Sheikh Bahero. Sijui walikuja wakuja, Sheikh ajua zaidi, lakini mambo tuliyosikia kutoka kwake. Kwa hivyo mara nyingi nasema na sisi hapa ambao ni wanafunzi tuwasema Sheikh Muhammad Sharif Famau na mashehe wetu ni wengi, lakini mfano tutatoa sana na Sheikh Ahmad Musallam. Nani aliyekuwa aweza kuthubutu kwenda kwa Sheikh Muhammad Sharif Famau amwambie apeleke fitna, wajua Sheikh Musallam ni hivi, wajue utathubutu? Thubutu. Na nani ambaye ataenda kwa Sheikh Musallam amwambie wajua Sheikh Muhammad Sharif Famau ana hivi hivi? Ndio nikamwambia juzi Sheikh wetu Sheikh Hassan Ahmad Abdallah Malindi, tulipokutana nikamwambia sasa saizi simameni imara nyinyi wawili, nyinyi wawili, asije mwanafunzi asije mtu akawafitinisha. Oh, Sheikh Hassan wajua Sheikh Bahero, Sheikh Bahero wajua Sheikh, sisi alaka yenu wewe mwenyewe utaogopa, utamwanzia wapi? Kisha na sisi wanafunzi tufuatie na wenye kufuatia wafuatie, sunna iende mbele ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo namshukuru sana Sheikh Bahero kwa sababu anatushika mkono siku nyingi na mpaka sasa hii hajatuachilia. Na vile vile nashukuru wazee wangu wa msikiti huu Masjid Rahma Bakarana, nawashukuru sana. Sisi tukikaa saa hizi huwa saa nyingine hatuwezi kushika yule ni wa wapi yule, kwa sababu msikiti huu msikiti ule msikiti, lakini tukumbuka kama al-akh akinipata mjini mara ngapi bondeni kule, Rahma bwana Rahma, utakuja lini tena? Kumbe tumeona na Rahma. Mzee wangu rafiki yangu mzee Bazar Algat Yamani, na Gati pia imeanza kule Yaman tangu bado aishi bondeni kule, Masha Allah, na yeye hatuachi, na wazee wetu walio hapa wengi, na wengine wataka kuja, lakini sasa hali haziwezi kuwaruhusu kuja.
Tuwapelekeeni salamu, na salamu ya kwanza kwa mtu tunayompenda, mzee wetu mkubwa, shekhe wetu na alimu wetu al-faqih, al-sheikh wetu ambaye ni Sheikh Ali ibn Khamis ibn Abdallah. Sheikh Ali shekhe wetu, hata si kusema shekhe wetu, ni shekhe wa mashekhe wetu. Sheikh Ali, salamu taka kuja, lakini tuwajua na sisi tuwaelekea huko huko. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawashukuru nyote na haswa vijana. Baada ya kuwashukuru wazee, tunusuru sunna, tumpende shekhe na wale wageni ambao wanawaleta, na makosa tunayoyafanya hapa sisi ni binadamu na bado ndio tuanza. Mwambieni mwalimu wetu ataturekebisha, tuko tayari aturekebishe mbele za watu kama hivi, tuko tayari, na akiturekebisha tuko sisi na yeye vile vile tutakubali, kwa sababu arrujuu ila alhaqi khairun min at-tamadi fil batil, kurudi katika haki ni bora kuliko kung'ang'ana na wewe uko katika batil na uko katika shar. Sheikh, tafadhal mashkuran maajuran.
طيب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Cha kwanza ni kumtakia kila la khairi Sheikh wetu Al-Akh Sharif Abdallah hafidhahullah kwa muhadhara wake qayima, ambao hakika ni muhadhara wa kikweli wa kuiaga siku hii ya kufunga kikao chake, yani muhadhara ulofanana hakika na kuaga kiuzuri, muhadhara ulokusanya tarbia, ulokusanya muamala, ulokusanya kila mafunzo ambayo tunayachukua sisi kutoka kwa wema wetu. Na hakika toka aanze na pale nilipompata mpaka kuhatimisha kwake ilikuwa ni bayanan kafian shafia, ni bayana ambazo zenye kutosheleza kabisa, tena zenye utulivu wa kutuliza roho. Jazahullahu khairal jazaa. Na nimepeleleza ya kuwa kila muhadhir kwenye siku yake ya mwisho huisuka mada ya shauku ya kuwafanya wasikilizaji wazidi kutaka kusikiliza. Kweli kabisa nimechunguza hivyo. Maana angalia muhadhara wa jana wa kuhatimisha al-akh, uangalie na muhadhara wa leo wa al-akh kuhatimisha, kama kwamba ameacha mengi ambayo tuna hamu naye hata kuliko aliyoyataja. Yani pale alipotuacha ametuacha pana mazuri zaidi ambayo itakuwa hakuna namna mpaka tumuite tena baada ya kutoka Ramadhani, idha ahyana al-Maula, atumalizie tena ile mifano tamu ya kutoka kwa walimu wa Uislamu huu, sahabatu Rasulillah. Hakika ulikuwa ni muhadhara wa kuvutia, jazahullahu khairal jazaa. Lakini Waislamu, swala moja tuliulize, haya yote tuliyoyapata kwa shekhe kutoka kwa wale aliyowataja, wale waliotajwa waliyapata wapi haya mambo ambayo sisi hatuwezi kufanana na wao? Kwa hivyo ni haki kwetu, heshima yetu iwe kubwa sana kwa hawa. Kumbe haya waliyatoa kwa mwalimu wa Uislamu huu. Na mwalimu wa Uislamu huu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi maswahaba wawe yote waliohitimu nao Walihitimishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hao huwa ni wa desturi katika kuiva kidini, sio desturi. Nimesoma kweli kweli kwenye maneno ya ndugu yangu, sema qudwa, qudwatan khalisa saliha wa uswatan hasana, kutoka kwa walimu waliochukua kielelezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mengi, yeye ni mtume, lakini alikuwa akiweka mbele kuona mwenzake pengine yeye amemkosea, akawa uko tayari mwenzake achukue kisasi. Visa pia ni vingi, lakini chukua mmoja tu ule katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasawazisha mmoja kidogo tumbo lake, alhamdulillah, akamgonga kwa kumwambia istaqim, lingana, simama sawa sawa. Ule mtu, ule bwana kumbe akawa na siasa yake huko vitani, akamwambia ujatani ya Rasulullah, tena akashika tumbo asa, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari akaliweka akilini na wasiwasi wa hali ya juu, moja kwa moja akampa kile kile ambacho yeye amedai amemuumizia nacho, akamwambia chukua kisasi, na akawa tayari, akafungua tumbo lake, akamwambia amgonge ili aende kwa Mungu safi. Lakini ule bwana akalishika tumbo la Mtume akalibusu, akalibusu. Mtume akamwambia lililokupelekea kufanya hivyo ni jambo gani? Akamwambia niko kwenye vita na naweza ikawa ndio mwisho wangu, na nimependelea nsimalizike mpaka niwe ngozi yangu imegusana na ngozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na naam, akiingia kwenye vita akamalizika. Sasa hawa maswahaba walitukua kielelezo chema kwa mwalimu wa Uislamu, na ni kweli imenikumbusha ile riwaya Abdullah ibn Mas'ud aliposema, hakika Mwenyezi Mungu alitazama katika nyoyo za waja, nyoyo za wanadamu, akauona moyo wa Mtume Muhammad ndio moyo safi mzuri kuliko nyoyo zote. Kisha akatazama nyoyo za wanadamu, baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad akaona nyoyo za maswahaba ndio nyoyo mzuri safi, akawachagua kuwa marafiki za Mtume na watetezi wa Mtume na kuidafi dini ya Mtume. Sasa hapa kwa hii riwaya mimi naona kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alichaguliwa marafiki na Mungu, na rafiki aliochaguliwa na Mungu kuchaguliwa Mtume si rafiki wa kubahatisha, ni Mwenyezi Mungu bila shaka alikuwa na ridhaa ya kwamba hawa ndio wastahiki kuwa marafiki wa Mtume Muhammad. Na naam, ikawa kweli, kwa sababu mifano wa maswahaba subhanallah hatuwezi kuipata, hatuwezi kuipata kabisa. Nimesoma kwenye kifungo cha Alhamisi ya darasa la ndugu yangu ya kwamba ni kweli mwanadamu ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote aweza kupitwa na upepo, aweza na kupitwa na upepo wa kibinadamu. Hili lishike, wala usiwe na wasiwasi nalo. Mwanadamu ni mwanadamu, na maadamu ni mwanadamu ni lazima apitwe na upepo wa kibinadamu kwa kucheleza cheleza na kwa kukosea kosea. Lakini suala baada ya upepo kupita nawe ni ufanye nini? Akatupa tiba kupitia kwa hao hao masubhanallah. Mimi naona kwamba kuwa astahiki mateso makali mwenye kumkashifu sahaba, haki ya Mungu, wala si wa kuona raha mtu kumsikia mtu humkashifu sahaba wa Mtume na wewe ukafurahi. Hawa si wa kukashifiwa, Sheikh. Hawa walikuwa watu wenye utu, walosoma kwa mtu aliyokuwa na utu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa hali zao ni nyingine, na ni kweli ndipo wakawa hutembea barabarani wakijijua ni watu wa peponi, hutembea barabarani wakijijua ni watu wa peponi, wamekaa mabarazani na wajijua kwamba ni watu wa peponi.
Wastahiki hivyo kwa sababu walihitimu kikamilifu. Upepo unaweza kumpita kila mtu. Angalau walotajwa ni watu wakubwa wakubwa, lakini angalia baada ya mtu kuona kwamba kwa hapa upepo wa kibinadamu umenipita, alikuwa akifanyaje? Na kuna visa chungu zima zilizotokea mpaka kina Bilal ibn Rabah, ambaye alikuwa huyu si Mwarabu asili, akaenda akakosana na yani huyu Abu Dharr al-Ghifari kama sikukosea, upepo uliwapita. Huu Mwarabu asili akapigwa na upepo wa kibinadamu kwa ubaguzi wa kidamu na kirangi, mpaka akamtukana Bilal kumwambia idhhab ya ibna sauda. Kuna Bilal, kuna wanaosema Bilal kalia, na akaenda kamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahihisha, akamwambia lima ayartahu bi ummi, kwa maana kwa nini kumkejeli mamake moja kwa moja? Maana yeye kuzaliwa alivyozaliwa ana mzazi aliyemzaa tayari, au maneno yako yametanganya Sheikh, na umefanya makosa. Innaka mru'un fika jahilia, wewe ni mtu mpaka sasa una ujahilia. Na raha maswahaba ilikuwa mtu akirekebishwa ni hapo kwa hapo. Sasa umeona tofauti kati yetu na maswahaba. Hapo kwa hapo akirekebishwa hurekebika basi, kisha hakuna ruhusa kufungiana midomo. Hakuna kumbukumbu hata moja zilizosema kwamba Bilali alikaa kwa ufinyo na kwa unyonge baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahihisha ili kosa. Ilikuwa watu wako sawa. Sasa ikiwa hawa walichukua mafunzo kwa Mtume na sisi tumepata mengi kwa hawa, yafaa wao kuwa walimu wetu kidini. Na ikiwa yafaa kuwa walimu wetu kidini, sisi mkuiga walivyoiga, kumuiga mstahiki wa kuigwa mwalimu wa dini hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni dondozi nyingi sana ambazo nimezipata kwa al-akh kwenye kipindi cha kati nilichokuja kumpata kwenye muhadhara wake. Muhadhara qayyima, muhadhara mkali sana wenye misingi ya mafunzo ufao sisi tuufikirie na kuiga. Na ni kweli kuchecha kuko kwetu. Ametaja kumbukumbu za kucheta, kawataka kumkumbusha jambo moja, lakini kaona kama tankatisha nintoe kwenye utamu. Yeye ametaja huteta kwa sababu hii, huteta kwa sababu hii. Nilikuwa taka kumwambia kwamba kuwa watu huteta kwa sababu ya siasa, watu hawazikani kwa sababu ya siasa. Na siasa ni nini? Sasa litakalo hatutaki tuarudie haya. Wewe huteta kwa siasa, huteta huyu hakuniunga mimi, kwa nini kumuunga yule? Astaghfirullah. Tena yaachwe yote kwanza, liangaliwe hili la siasa, au vipi jamaa? Liangaliwe la siasa. Kwa nini watu hawazikani kwa sababu ya siasa? Na kwa nini kuna wengine wamezikwa hawakupatana na watu wako hai? Atoke mtu anaambie kwamba kwa sawa dini, shekhe yoyote alionga siasa aseme kwamba kwa hivi tulivyofanya dini si dini. Na Mungu amejalia hayo hayo nimeyazungumza leo kwa kina mama. Subhanallah, mtu huteta na mwenzake kwa sababu ya siasa, mtu hanziki mwenzake kwa sababu ya siasa, mtu hantazii mwenzake kwa siasa kwa sababu ya siasa. Dini gani hii tulionao? Twawaiga nani sisi? Walimu wetu sisi ni nani kwao? Hawa ikiwa mwalimu wao alikuwa ni Mtume Muhammad, sisi hivi tunavyofanya mwalimu wetu ni Ibilisi. Mwalimu wetu ni nani? Ni Ibilisi kabisa, kwa sababu yalofanywa na maswahaba yalikuwa yamemlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yalofanywa na sisi yamemlenga Ibilisi. Kwa hivyo ni kujirekebisha tu. Kesho yaumul qiyama atakaenda ni mtu aliyekuwa na moyo safi, moyo safi. Muhadhara huu shekhe, hata sijui yani naufikiria kinamna gani. Yani kwa kila pembe una mafunzo, kwa kila pembe una mafunzo. Billahi alaik, atakaokwenda mbele za Mungu ni mtu ambaye una moyo safi. Kisha angalia, kuwa na muamala mzuri na watu, kuwa na muamala mzuri na watu.
Na ukiwa na muamala mzuri na watu, jielewe kwamba kwa wewe ni mwanadamu na huo unayemfanyia muamala pia ni mwanadamu. Mwaweza kukosana, huwa akakukosea, wewe ukakosea. Ahamu shay ni kusilihisha mambo baada ya kukoseana. Pili, hifadhi ulimi wako usiwe mchafu kwa kunramba kila mtu. Usiwe na tabia hiyo. Hiyo pia ni katika tabia mbovu. Isiwe kila kitu unramba mtu tu, kila kitu kishindo ni nkali nini. Lazima pia hata tujirekebishe sisi, hata hapa watu wa msikiti. Ikiwa ni msikiti wa sunna, sunna iturekebishe. Isiwe kwamba kwa ulimi wako utoa tu ovyo ovyo. Wewe hutukui uhakika kwenye jambo kwamba kwa huyu ambaye namramba kwa ukali hivi sasa ni mkosa kweli ama si mkosa. Si vizuri hivyo tunavyofanya. Pia lazima watu wajirekebishe, na sote ni lazima tujirekebishe. Muamala mzuri ni haki, hujui atakayekufaa katika mustakbali wa maisha yako. Hokali wako na kuramba kwako watu na kunajisi watu na kutukana watu, hao unaowatukana ndio watakaokufaa katika mustakbali wa maisha yako. Kwa hivyo ni lazima hapo tuwe makini sana, na ni lazima kuna mambo mengine hapa msikitini tuyarekebishe bi akrabi wakati mumkin, kwa haraka sana iwezekanavyo. La si hivyo tutaikejeli sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mwenyezi Mungu akujaze khair Sheikh Sharif, jazakallahu khair aljaza. Na sisi tulikuwa tuwapenda mashehe zetu na tunaendelea kufanyaje? Kuwapenda mashehe ambao wameenda za haki, mbele za haki, tunawakumbuka siku zote, na shekhe anawakumbuka siku zote, na tunawatakia kila la khairi na kuwaombea, na elimu yao biidhnillah inafanya kazi, kwa sababu elimu yao kufanya kazi ni sisi vitukuu vyao, mbali wajukuu, sisi vitukuu vyao. Tuko katika uwanja wa dawa, wallahi thawabu wanazipata kama kawaida. Na mashehe zetu wengine ambao hivi sasa hali zao si mzuri, wote pia tunawatakia afueni na shafaa ajila, kwa sababu wote walichangia katika sisi kufika kwenye mustawa tuliofika, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo tunamtakia kila la khairi Sheikh, na kuitikia mwito wetu pia kwa mwaka zaidi, mwaka wa 4 sasa, kwa kuja kuishika barnamiji hii ya kuung'arisha huu msikiti, kwa sababu misikiti hung'ara na kuhuishwa kwa haya. Misikiti haing'ari yakikosekana haya, lakini misikiti hung'ara kwa haya. Na alhamdulillah tumeona Masjid Rahma namna ilivyokuwa na nuru kwa wahadhiri wote, kila mmoja namna anavyoipeleka ile mada. Mafhumu? Baada dhuhur hapa nyinyi mnapata uhai kwa Al-Akh Sheikh Yusuf, msikiti unang'ara. Baada al-asri mnapata mihadhara sio ya kubahatisha, mihadhara ya kuandaliwa kisawasawa. Ijumaa mnapata vilma vya uhai, baada tarawih mnapata vilma vya uhai, baada alfajri mtapata. Tunataka nini baada ya hapo pasipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu azidi kuunawirisha huu msikiti na inawirishe misikiti yote ya sunna na kuwanawirisha watu wa sunna. Hakuna aibu kwa kusilihiana, wala hakuna aibu kwa jambo la kupatana, hata kama alivyosema Allah. Kwani kuna aibu gani kumwambia mtu tusameheane? Kuna aibu gani kumwambia mtu nisamehe bwana? Kuna aibu gani wewe ndio ulio wajua kwamba kwa fulani ndiye alinikosea, lakini unakwambia la, nsamehe mimi, mimi ndio mwenye makosa. Tukiandama mfumo huo, ni kweli itakuwa tumeelimika kiswahaba, na ni kweli wewe utakuwa umeandama as-salafu saleh, bali wafaa kabisa kuitwa as-salafia. Nenda kaichangaze wewe ni as-salafia ukiwa hivyo. Kama si hivyo, itakuwa huna haki ya wewe kujitegemeza kwenye usalafia na vitendo unavyofanya za ushaitania. Shati uwe makini hapo. Lakini ala kulli hal, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi siku zake zote hizi alizozishika hapa, wallahi yawe ni maidha yenye kuathiri nyoyo zetu Na amwekee Mungu akiba katika mizani ya hasanati zake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ila ilm. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah alqulub ya badi' alajaib bil khairi 'allimna bil khairi 'allimna bil khairi 'allimna bifadli qudratika wa rahmatika ya wa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.